Tuelekee kaunti ya Narok ambapo hisabati ni somo muhimu kwa maisha ya kila siku, haswa kwa wanabiashara wanaohitaji kuhesabu faida, hasara na vilevile kupanga matumizi. Hata hivyo, wengi wanapata changamoto katika hesabu rahisi, jambo linalowaathiri kiuchumi. Hii imezuia ama imezua mjadala zaidi, hasa baada ya serikali kupitia mtaala wa CBC kuamua kuwa hisabati haitakuwa ya lazima katika viwango fulani vya elimu. Toby Mesom alizungumza na baadhi ya wakazi kutambua ikiwa wanaelewa hesabu ndogo ndogo. Tazama.
Somo la hisabati linaenda saku kwa baku na biashara. Hivi leo ningependa kuungana na wanabiashara kutoka kaunti hii niweze kuelewa jinsi wanavyoelewa hili somo la hisabati katika biashara lao. Ungana nami. Niko tu na maswali rahisi eh? Niko na shilingi 1 3 kwa mfuko yangu. Kwa ujumla niko na shilingi ngapi?
Jumla kama anakuwa na shilingi kama iko shilingi 1,000.
Nitakuwa na shilingi 1000 nikiwa na shilingi 1 3, si ndivyo?
Yeah.
Haya. Alafu ya pili ni niko na noti ya shilingi 50 3. Kwa ujumla niko na shilingi ngapi?
Kwa shilingi 60.
Ni 60 eh? Haya, sawa sawa. Alafu kwa mfuko yako uko na shilingi 50. Kwa mfuko yako uko na shilingi 50. Alafu ukapata rafiki yako akakupatia shilingi 100. Je, utakuwa umepatiwa shilingi ngapi na rafiki yako?
Nataka kupatia shilingi 60.
Shilingi ngapi?
Shilingi 100.
Uko na shilingi 50 kwa mfuko yako eh? Alafu katika pitapita zako ukapata rafiki ambaye amekuongezea shilingi 100. Je, utakuwa umepatiwa na rafiki yako shilingi ngapi?
Shilingi 100.
Na kwa ujumla utakuwa na shilingi ngapi yenye umepewa?
Shilingi 150.
Ndio utakuwa umepewa.
Nitakuwa nimepewa 100, nikaongeza hiyo 50 yangu itakuwa 150.
Okay. Noti ya shilingi 50 nikiwa nazo tatu, alafu nataka kumpatia rafiki yangu ambaye amenitembelea, nitakuwa nimempatia shilingi ngapi kwa ujumla?
Itakuwa 54.
Eh?
Itakuwa 100 na shilingi 4.
100 na?
Shilingi 4.
Kiatu inauzwa shilingi 550, lakini kwa mfuko yako uko na shilingi 500. Je, utakuwa umepatia mwenye duka faida au hasara?
Nimepatiwa hasara
Utakuwa umempatia hasara ya shilingi ngapi?
shilingi 50.
Okay. Niko na shilingi 1 kwa mfuko yangu, alafu nikaongezewa shilingi zingine tatu eh? Kwa ujumla nitakuwa na shilingi ngapi kwa mfuko?
Ukikuwa na shilingi 3 unipatie, alafu nikurudishie, sitakuwa utabaki basi na shilingi 1.
Umeenda ukanunua kiatu ya shilingi 550, lakini kwa mfuko yako uko na shilingi 500. Je, kwa huyo mwenye duka utakuwa umempatia faida au hasara?
Hapo italingana na yeye venye amenunua hiyo kiatu yenye ameniuzia, italingana sasa venye amenunua. Yeye ndiye anajua ile faida amepata.
Sawa sawa. Hivi naona kuna tayari ndugu yangu ako na customer hapa hivi nyuma yangu. Wacha tumwache pia naye aweze kufanya biashara yake. Kwako Lois.